Haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya injili ya kazi. Unajikuta kama kuna kazi unafanya, akili haitulii, wewe unawaza tu vijana, unawaza, unawaza. Unamwaza huyu, unamwaza yule, unamwaza huyu, unamwaza yule, lakini tunamshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo ametusaidia. Tupo ndio ni kwenye maeneo ya kazi, nilipokuta yuko bize, basi nikataka nichukue ushuhuda wake. Mimi natamani chaneli yangu iwe chanzo cha wengi kuweza. Akiwepo binti anayejiona kwamba hawezi kuishi bila mahusiano kwa sababu ya kushindwa kumudu mwili wake, mwili wake unamwambia huwezi kuishi bila mwanaume, huwezi, sababu ya mahisia na matamaa mengi aliyojaa, akiniona anavyoishi asikie kuweza. Lakini pia akiwepo ambaye anahisi kwamba hawezi kuishi kwa sababu ya kutokuwa na kazi ya kufanya, basi akiniona mimi ninavyoendelea aweze hata kupitia chaneli. Kwa hiyo ndio maana narusha klipu nyingi kwenye chaneli yangu na maelekezo mengi ya watu wengi ambao wameweza, wamepambana, nikiamini kwamba Mungu anaweza kusaidia pia. Fundiana, karibu useme lolote, sababu sasa nisikusemee, karibu wewe useme mwenyewe. Unaendeleaje? Unajisikiaje? Ni kweli hiyo kauli ya kusema kwamba binti huwezi kuishi bila mahusiano? Ni kweli wewe unaishi kwa mapambano kwa sababu ya kutokuwa na mahusiano? Jibu mwenyewe.
Ndio, haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Kwa kweli kwa upande wangu mimi namshukuru Mungu sana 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 kwa ajili ya ibada.
Ndio.
Lakini moja kwa moja labda niende kwa swali ambalo Dasifa ameliuliza hapa.
Amina.
Ni kwamba kwa upande wangu mimi, yaani kuishi bila kijana sio kwamba ni swala ambalo yani naumia.
Ndio.
Kwamba kwa nini mimi sina kijana? Hapana. Ni kwamba niko tu na amani, yani niko tu na amani, niko sawa kabisa.
Amen.
Na sio kwamba eti napambana kwamba kukosa kijana sana, sana sana sana.
Na mwili umetulia kabisa bila kijana. Bila walau hata ile ya kutuliza mapambano, ile ya kujichua na kujizini.
Hapana, hapana. Yaani umetulia sana sana.
Amina.
Ndio nasema Dasifa jambo moja.
Ndio.
Kwamba sijutii, yani sio kwamba nikiona mtu mdada amepita na kijana kwamba naanza ku hele jamani
Na hivi ambavyo tunashinda barabarani hapa.
Ndio.
Wanapita watu mbalimbali.
Sampuli mbalimbali, lakini siumizi kitu wala sichanganyikiwi hata kidogo. Lakini naweza nikasema kwamba haya maisha ninayoishi yako yana mfumo.
Ndio.
Sio kwamba imejitokeza tu ana alikuwepo hivi basi sikuwa hivi.
Ndio.
Yaani tamaa ilikuwa inawaka, unakuta tamaa ni kweli, tamaa ya zinaa mtu anaweza akawa anasema anayo.
Ndio.
Ila mimi nadhani Ilifika pabaya.
zinatofautiana. Kabisa.
Kwa sababu ilifikia mahali mpaka unatamani wanyama, ukiona wanyama wako pale wamepandana basi wewe kwako ni vita.
hali Mbaya.
Lakini tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wazazi.
Ndio.
Pia kwa ajili ya maelekezo ambayo wanazidi kutupa.
Amina.
Unakuta tunaishi tuko hivi sio kwa akili zetu, bali ni kwa ibada tunazofanya.
Amen. Ndio.
Unakuta zinatuongezea maarifa baba anapoendelea kusema kwamba hapo
Na nikukatishe fundi, nikukatishe.
Ndio. Ndio.
Unaionaje kauli wanasema wewe, mimi mwenyewe nimetafiti nimeona kwamba kumbe uzuri wa mwanamke sio sura.
Ndio,
Uzuri wa mwanamke ni kazi zake.
Kabisa.
Kuna jambo najiulizaga, nakuta mtu yaani yupo amejaa machunusi, ana umbile baya, ana sura yani kama ni sura kusema ni mbaya, lakini anapigiwa kelele huyo kila kijana, hey, wanaume wote. Lakini ukija kuangalia kwa nini wanampigia kelele ni kwa sababu ya kazi zake.
Ni kweli kabisa.
Kumbe kinachoweza kukufanya uwe mzuri ni kazi.
Ndio.
Kitakachokufanya uwe mbaya pia ni kazi.
Ndio.
Nisiseme sana, wewe unaisemeaje hiyo kwamba au wewe umeionaje onaje hiyo kwamba kumbe uzuri wa mtu ni kazi na wala sio sura? Na huyo umeisikiaje na umechukuliaje? Na mtu kama anayechukulia hivyo unaweza ukamsaidiaje? Karibu.
Asante. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema ni kweli.
Ndio.
Mtu kama mtu huheshimika kwa kazi zake.
Ndio.
Iwe ni binti, iwe ni kijana, yoyote yoyote tu.
Amen.
Huwa anampenda mchapakazi. Hamna mtu ambaye anataka tu aoe au aolewe na goigoi ambaye analala tu afanye chochote.
Ndio. Golikipa, eh.
Ah, hapana. Kila mtu anapenda mpambanaji.
Ndio. Ndio.
Na unakuta ni kweli Dasifa, unakuta ni mtu yoyote tu. Akijaribu kufanya kazi zake kwa ubora, kila kitu akafanikisha kwa ubora.
Ndio.
Achana tu na watu ambao wameokoka sasa. Hata akipita huko mtaani unakuta kelele nyingi, anapigiwa kelele sana.
Kweli kabisa.
Unajua yule?
Awe bize kama ni binti awe bize. Asipatikane kwenye maneno ya umbea.
Ndio.
Asipatikane kwenye maneno ya ovyo ovyo. Yaani kutokea wazi kabisa, asiapo vijana wa kuweza kumkaribia karibia kwa ujinga ujinga na kumzoea zoea.
Ndio.
Huyo binti anapopita utakuta akina mama anaanza kusema mwa mtoto kama huyu Wanaanza kumletea taarifa, wewe mtoto wewe, kuna mtoto wa shangazi yangu anatafuta mke.
sana, Kweli.
Unaonaje?
Kweli zinakuja taarifa nyingi sana.
Ehe.
Ndio.
Ndio, endelea, endelea mama.
Lakini tunadhani kwa na mimi ninachodhani ni kwamba taarifa hizo huwa zinaletwa kwa sababu ya upambanaji wa huyo mtu.
Kabisa.
Hauwezi ukakuta tu mtu labda anajilemba tu, yeye ni kujilemba, labda amevaa kimini chake, anatembea mtaani, huyo anaonekanaga tu ni kama, naweza nikatumia kauli hii, kama mbwa.
Ndio.
Yaani ni kama wanamchukulia tu huyu achana naye. Lakini kwa yule mtu ambaye kazi zake anazifanya kwa ubora, maisha yake yako safi. Kwa hiyo mimi nakubaliana na hiyo kauli yako Dasifa kwamba mtu mpambanaji huwa anatafutwa sana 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 Ndio.
Amina. Kabisa kabisa kabisa. Sasa kingine nadhani kingine sijajua tuzungumzie, useme kidogo pia kwa habari ya mtu kuweza kuishi. Ni mwanamke ndiyo, ni mwanandoa, lakini akili yake inamwambia huwezi kuishi bila mwanaume, kwa sababu usipokuwa na mwanaume kazi zako zitaendaje? Semea hilo na yenyewe, unamshaurije mwanamke ambaye yeye anaishi tu nyumbani? Ni kweli ameolewa, lakini anaishi tu nyumbani, anategemea nisiongee sana, nadhani umenielewa. Zungumzia. Sawa sawa.
Jambo la kwanza naweza nikasema hivi.
Ndiyo.
Yaani hamna heshima yoyote kwa mwanamke yoyote.
Kabisa.
Ukiwa na mwanaume usifanye kazi, yaani heshima haipo.
Kabisa.
Wewe ukimtegemea mwanaume tu.
Ndiyo.
Yaani atakuendesha sana.
Kabisa kabisa.
Maanake atakuchukulia wewe, yaani sio ni kama ni mtu wa aina gani.
Ndiyo.
Ni kwamba uwezo, yaani akishajua kwamba wewe hauwezi kuishi bila yeye, basi na yeye maisha yake atakavyoishi atakuwa anaishi na wewe kama huwezi kuishi bila yeye.
Kabisa kabisa kabisa.
Naweza nikaongelea jambo moja kwamba
Ndiyo.
mwanaume, yani tabia ya mwanaume kabisa kabisa, mwanaume kama mwanaume, japokuwa sijaolewa, mimi nasema tu kwa uzoefu, mazingira ninayoishi, vile vitu ninavyoviona wanavyoishi, Akiona mwanamke fulani yuko sehemu fulani anachakalika, alafu akiangalia mke wake ndani akikuta ni mtu ambaye anamtegemea sana, basi hiyo ndio utakuwa unasikia vilio, mapigano, mapambano usiku kucha, hamna naye lala, yani ni vita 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 vita.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa. Twende, twende, ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini kwa sababu gani?
Ndiyo.
Sababu kubwa inayosababisha ni kwamba mwanamke amejikita sana kwa kumtegemea mwanaume, yani yeye aamini kwamba kuna jambo anaweza kazalisha nje na kuwa na mume wake, yani anaamini kwamba wakiwa wanaenda kama bata na vifaranga, basi hapo ndo maisha yanaenda.
Ndiyo. Amina.
Kumbe kuna uwezekano kabisa.
Lakini pia nimegundua kitu. Nimegundua kitu.
Ndio.
Ameni, ameni, ameni. Namshukuru Mungu sana. Ila nimegundua kitu kwamba wanaume wengi wanaoa wanawake kwa ajili ya kuzaa na kulea.
Kabisa.
Si ati mdogo wangu?
Ndio.
Kwa hiyo akishamuoa mwanamke anajua yeye yani amechukua kifaa
Ndio. Kwa ajili ya zinaa.
Na kumzalia watoto ndio. Alafu kingine anachokuja kusahau, wamekariri ile usio wamesikiaga ni wapi kwamba zaeni mkaongeze ulimwengu. Wamezaa mwanamke watoto wamemtinga, mwaka huu ana ujauzito, mwaka ujao
Tena.
Mwaka huu ana ujauzito, mwaka ujao ananyonyesha. Kwa hiyo hata muda wa kusema atapambana atafanya kazi haupo.
Haupo kweli.
Lakini mwanaume anachokiangalia yeye ni
Baba huwa anasema anasemaga kichwani huwa wamejaza visepe. Yaani unakuta hamna jambo lingine analo.
Atafanyaje? Kwa sababu kwanza watoto amezalisha watoto wengi hao. Mwanaume mwenyewe angalii tabu ya kuzaa ile, ila anachokiangalia nizalie mimi watoto kadhaa. Mimi sijaolewa sana, ni binti, lakini kuna tabu zingine ziangalia kwa ambayo anasema hapana, asante, nimeolewa na Yesu mimi. Sitaki kuolewa, nimeolewa tu na Bwana.
Kweli kabisa.
Lakini tuseme kwamba mtu wa Mungu kuishi bila kumtegemea mwanaume inawezekana. Na tumechanganya hapa, tumeongea hiki, tumeongea kile, tumeongea kile, lakini lengo letu ni kwamba mwanamke kuishi maisha ambayo umtegemei mwanaume inawezekana kabisa kabisa. Ufanye kazi zako za mikono na huyo mwanaume akuheshimu.
Ndio.
Lakini pia tuongee, tutoroke kidogo. Unaweza ukamshauri mume wako kwamba wewe unanisema kwamba mimi sizalishi, lakini unasahau kwamba mimi kila mwaka nina majukumu. Mwaka huu unanyonyesha, nikipumzika ni mwaka mmoja, mara sijafua. Unakuta watoto wanao watoto 7, hajawafulia nguo, hajawapikia, shughuli za kuzalisha na zenyewe. Basi mwanaume akiwa anamsema mke wake angalie na majukumu ya kulea familia ambayo amemwachia.
Kwa kweli.
Jamani, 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 kama tumeropoka sawa, mtusamee wanandoa, lakini uhalisia ndo huo. Kunaja ya kuangaliana na kama ni watoto basi bora mpunguze ili bora wapunguze wasizae wengi ili waweze kuendesha mambo mengine. Basi tuishie tu hapo, tuendelea wakati mwingine. Amen.